Wanafunzi wanne wa kike wa darasa la saba katika shule ya St Florence iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam wanadaiwa kudhalilishwa kingono na mwalimu wao aliyefahamika kwa jina la Ayub Mrubu. Taarifa za tukio hilo zilianza kusambaa siku ya jana jioni kwa njia ya sauti zilizokuwa zikirekodiwa kutoka katika kundi la mtandao wa kijamii na ambalo ni mahususi kwa wazazi na wanafunzi wa darasa la saba wanaosoma katika shule hiyo. Katika sauti hizo kuna baadhi ya wazazi walisikika wakielezea namna mwalimu huyo ambaye pia ni mwalimu wa taaluma shuleni hapo anavyowadhalilisha wanafunzi hao kwa ngono.
Yaani kilichotokea, kulikuwa na grupu la wazazi darasa la saba. Tukawa tuna wazazi wote wanatakiwa kwenda Kalenga na vitu kama hivyo. Wengine tulivyokuwa wabishi tukaleftishwa tukatolewa. Sasa saa hizi tuko njiani kwenda polisi na wazazi wako polisi. Ticha Ayubu anawafanya watoto wa kike. Na tayari ni watoto wanne wameshafanywa kabisa, ni wake zake anawafanya. Huyo mmoja ndio alikuwa anamuanza mpya, anamchezea maziwa, mtoto ndo karipoti.
Mwalimu huyo anadaiwa kufanya udhalilishaji kwa watoto hao katika ziara za mafunzo mkoani Iringa. Licha ya hali hiyo, pia amekuwa akifanya vitendo hivyo katika maeneo ya shule kwa kificho, huku akiwarubuni wanafunzi hao. Walipokuwa wakizungumza tukio hilo kwa nyakati tofauti tofauti, wazazi wa wanafunzi hao wamesema taarifa za kudhalilishwa kwa watoto wao zilitolewa na mmoja wa wanafunzi aliyefahamika kwa jina la Judas. Na hivyo ndivyo ilivyo, mtazamaji wa Global TV. Kwa maoni na ushauri wowote, dondosha komenti yako hapo chini na kila kitu kitakuwa vizuri. Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini kwa story kali na updates nyingi endelea kufuatilia Global TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora na kujua kila kinachoendelea kupitia Global TV Online. Mimi sina la ziada, lakini zaidi tutaendelea kukupa updates ambazo zinaendelea kuhusiana na tukio hilo ambalo mpaka sasa limezidi kuwa trend sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa heri na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.